Hakuna fitna kubwa Mwenyezi Mungu ameumba mfano wa Masihi Dajjal. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, ma baina khalqi Adam alayhi salam ila qiyami saa khalqun akbaru min ad-Dajjal au amrun akbaru min ad-Dajjal.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika kipindi unachokipenda Maisha ya Akhera. Ni msimu wa tano, kipindi ni cha tatu. Tunaweza kukupatia mambo mengi ambayo yanahusiana na akhira yako. Nipo ndani ya studio pamoja na Sheikh wetu Sheikh Jamaluddin, ataweza kutupatia mengi ambayo utaweza kufaidika nayo, kwa hiyo usiende mbali. Ahlan wa sahlan, salamu alaikum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Marhaba.
Naam, katika kipindi kilichopita tuliweza kugusia alama 10 zinazoashiria kiyama.
Naam.
Sasa katika msimu kama huu wa tano, kwenye kipindi hichi chetu cha tatu, ningependa tukufahamu Masihi Dajjal ni nani?
Alhamdulillah wa thanau lillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametueleza Masihi Dajjal ni nani, bali ametueleza sifa zake, moja ikiwemo moja katika macho yake imezibika. Asema sallallahu alayhi wasallam, inna dajjal mamsuhul ain, huyu Dajjal moja katika jicho lake halipo mahali pake, imma limezibika ama hana. Hivyo ndo ulama walivyosema. Naam.
Naam, tupatie ufafanuzi zaidi. Masihi Dajjal inamaanisha nini?
Masihi Dajjal ni maneno mawili yaliyoletwa kwa pamoja. Kuna neno Masih na kuna neno ad-Dajjal. Sasa Masih imetokana na mash, kufuta. Sasa ulama wanasema Masihi Dajjal ameitwa Masih kwa sababu moja katika jicho lake limefutika, kana kwamba haoni, ni chongo. Kwa hivyo yeye waonea jicho moja peke yake, jicho lingine hamna. Bali ulama wakasema Masihi inamaanisha moja katika upande wake, uso wake, jicho hamna na pia nyusi hamna, kana kwamba ana jicho moja peke yake. Lakini hii si sawa. Sahihi ni kwamba anaye macho yote mawili, lakini moja katika jicho lake halifanyi kazi wala hawezi kulitumia kuonea. Na Masih pia imekuja kwamba atakuwa ni mwenye kupita kwa ardhi. Tunajua ya kwamba Masihi Dajjal atapita katika kila sehemu ya ardhi hii isipokuwa miji miwili mitukufu, Maka na Madina. Mathalan, akijaribu kuingia Madina atakuwa ni mwenye kuzuiliwa. Kila mlango akijaribu kuingilia kuna malaika wako pale wanamzuia. Kwa hivyo Masih imetokana na neno mash, kwamba amepanguza, amepitia, au ana tatizo katika nyusi moja katika nyusi yake na pia katika jicho lake, au ni kwamba atakuwa ni mwenye kupita, atapanguza ardhi hii kwa kupitia kwa mguu wake, isipokuwa sehemu mbili atashindwa kuingia. Ama maana Dajjal, ulama wa lugha wanasema tamwihu shay'i wa taghtiyatu, ni kufinika kitu na kuonesha lile jambo sura tofauti na vile ilivyo. Sasa ndipo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alisema baada yake watakuja watu watajidai kwamba wao ni mitume, lakini ukiwakashifu si mitume. Asema sallallahu alaihi wasallam, yakunu fi akhiri zaman ad-dajjalun, watakuwa katika akhiri zaman dajjalun, bimaana kadhabun, waongo. Watakuwa ni wenye kudai kwamba wao ni viumbe ambao wana muujiza, ni viumbe kwamba wana uwezo, ni viumbe ambao wao wametumwa na Mwenyezi Mungu, na ili hali wao ni waongo, dajjalun. So dajjal ni mtu kusema uongo ama mtu kutoa sura na picha ambayo si halisi, si ya ukweli. Sasa haya maneno mawili Masiha Dajjal, huu Masih ni kwamba atapita katika ardhi, kando na hayo atakuwa ni katika dajjalun, ni muongo. Hakuna kiumbe muongo aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu kama yeye. Asema al-Imam Ibn Baz rahimahullah, asema wujudu haqqun la budda min, kuja kwa Masihi Dajjal ni haki na hamna budi. Maadamu Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam atakuja, basi Masihi Dajjal atakuja. Walakinahu akdhabu nnas, hakuna kiumbe mwongo kama yeye. Wa akfaru nnasi, naudhu billahi min, na hakuna kiumbe aliyekuwa na ukafiri mkubwa mfano wake.
Walihadha sumia dajjalan, kwa ajili ya hili ameitwa Dajjal, bimaana muongo, kadhabu namba moja. Al-Imam Ibn Hajar aeleza vipi atakuwa ni mwenye kusema uongo. Atakuwa ni mwenye kudhihiri kwamba ni mtu mwema na mja mwema, kisha baadaye atadai kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kisha baadaye atadai kwamba yeye ndo Mungu. Al-Imam Ibn Hajar asema fayadai al-iman was-salah. Jambo la kwanza atakuwa ni mwenye kudhihiri kwamba ni ana imani hali ya juu, ni mtu wa khairat, ni mtu mcha Mungu, ni mtu wali wa Mungu. Kisha sema thumma yadai nubuwa, baada ya watu kumjua na kumtambua wakasema huu ni mcha Mungu, huu ni mtu wa khairat, huu ni mtu anatakwa, baadaye atadai kwamba yeye ni mtume ametumwa na Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo watu wakiwa ni wenye kumtambua kwamba huu adai kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu, thumma yadai ilahiyya, atadai kwamba yeye ndo Mungu. Na hapo ndo fitna itakithiri, na fitna yake ni fitna nzito sana. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuamrisha tuepukane na fitna ya Masihi Dajjal.
Na nakumbuka katika kipindi kilichopita uliweza kugusia ile dua ambayo tunahimizwa kuweza kuisema ili kujilinda na fitna za Dajjal. Pengine tu utufafanulie zaidi, hii fitna ya Dajjal ni ipi?
Hakuna fitna kubwa Mwenyezi Mungu ameumba mfano wa Masihi Dajjal. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, ma baina khalqi Adam alayhi salam ila qiyami saa khalqun akbaru min ad-Dajjal au amrun akbaru min ad-Dajjal. Asema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna baina toka umbwe Nabillahi Adam alayhi salam mpaka kiyama, ndo hali ya dunia, sio kuumbwa kwa Nabillahi Adam mpaka kiyama. Baina hizi mbili hakuna jambo zito, hakuna fitna kubwa kama fitna ya huyu Masihi Dajjal, hakuna mfano wake. Bali katika namba moja, fitna namba moja ambayo Mwenyezi Mungu ataileta katika dunia hii ni fitna ya Masihi Dajjal. Hakuna mtume wa Mwenyezi Mungu aliyekuja ila alikanya wafuasi wake juu ya Masihi Dajjal. Nabillahi Nuh alayhi salam aliwakanya watu wake juu ya Masihi Dajjal, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu asema, qama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi nnasi fa athna ala Allah bima huwa ahluh thumma dhakara ad-Dajjal. Siku moja aliinuka Mtume sallallahu alayhi wasallam baina ya watu akamsifu Mwenyezi Mungu na kumtukuza, kisha baadaye akaanza kuzungumza juu ya Masihi Dajjal, akasema maneno haya, faqala sallallahu alayhi wasallam, inni la undhirkumuh, mimi nawakanya juu ya huyu Masihi Dajjal, nawaonya juu ya huyu Masihi Dajjal. Akaendelea kusema, wama min nabiyin illa andharahu qaumah, hakuna mtume aliyekuja ila aliwakanya watu wake juu ya Masihi Dajjal. Akaendelea kusema, laqad andhara Nuhun qaumah, Nabillahi Nuh aliwakanya watu wake na aliwaonya juu ya huyu Masihi Dajjal. Kisha ar-Rasul akatoa faida ya ziada juu ya Masihi Dajjal ili watu wapate kumtambua, jambo ambalo mitume wengine hawakuwa ni wenye kueleza zaidi juu yake. Akasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walakinni aqulu lakum fihi qawlan lam yaqulhu nabiyyun liqaumi, nitaeleza jambo juu ya huyu Masihi Dajjal, hakuna mtume aliyenitangulia kabla yangu aliwahi kueleza haya ambayo nitakayoeleza juu ya Masihi Dajjal. Ta'lamuna annahu a'war, jueni kwamba huyu ni chongo, jicho moja peke yake ndo lafanya kazi, la pili halifanyi kazi. Akasema ta'lamuna annahu a'war, jueni kwamba huu ni chongo. Wa anna Allaha laysa bi'awar, na jueni kwamba Mwenyezi Mungu si chongo. Atakuja kudai kwamba yeye ni mja mwema, atakuja baadaye watu wakishamtambua kudai kwamba yeye ni mtume, kisha baadaye ataenda daraja ya juu atadai kwamba yeye ndo Mwenyezi Mungu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema jueni huu ni kadhab, ni muongo, na alama kubwa kwamba ni muongo, jicho lake moja ni chongo, na Mola wetu hana aibu. Nafikiri imefahamika. Sasa hakuna fitna kubwa iliyokuwa katika ardhi hii kama kuja kwa Masihi Dajjal. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam akatufundisha mambo manne Tumuombe Allah tulinde nayo kabla hatujamaliza kuswali katika swala. Yani attahiyatu, kishakuwa ni mwenye kukaa katika kikao na ukakuwa ni mwenye kumswalia Mtume, kabla hujasema salamu alaikum warahmatullah, kabla hujasema salamu alaikum warahmatullah, wasema dua hii: Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi alqabr wa min fitnati almahya walmamat wa min fitnati almasihi ad-dajjal. Wamwomba Allah kuepushe na adhabu ya moto, wamwomba Allah kuepushe na adhabu ya kaburi, wamwomba Allah kuepushe na fitna ya Masihi Dajjal, na wamwomba Allah kuepushe na fitna ya maisha ya duniani na ya kifo ya kesho akhira. Ayuha al-ikhwa, tufahamuni ya kwamba mmoja katika sababu ya Allah kumlinda mja kutokana na Masihi Dajjal ni mtu kuomba hii dua katika kila swala, na tuomba Allah tulinde sisi na vizazi vyetu kutokana na fitna zake.
Naam, shukran za dhati kwa kuweza kutupatia ufafanuzi zaidi. Pengine utagusia zaidi kuhusiana na hii fitna, lakini kwanza tuchukue mapumziko mafupi, tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Unatizama Maisha ya Akhera, usiende mbali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika awamu yetu ya pili kwenye kipindi Maisha ya Akhera. Tumeweza kugusia kuhusiana na swala la Masihi Dajjal inamaanisha nini, na Sheikh, kabla tulipokwenda kwenye mapumziko uliweza kutuambia kuhusiana na fitna ambayo Masihi Dajjal atakuja nayo.
Naam.
Sasa ningependa utupatie ufafanuzi zaidi kuhusiana na alama ambazo zitaashiria kuhusiana na huyu Masihi Dajjal.
Bismillah. Kuna baadhi ya alama tushaziangazia katika msimu uliopita. Mathalan, kuwepo kwa al-Imam al-Mahdi ni ishara ya kwamba Masihi Dajjal atatoka karibuni, kwa sababu al-Imam Mahdi kuja kwake na kuibuka kwa huyu Masihi Dajjal ni wakati mmoja. So ulama wakasema ukimwona kwamba Mahdi amejitokeza, basi ujue ya kwamba Masihi Dajjal pia yuko karibu. Na kuna zingine ambazo tutaziangazia katika halaka hii.
Naam.
Mfano, ulama wanasema kwa ushahidi wa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkiona watu wamemsahau huyu Masihi Dajjal, watu hata hawamtaji wala hawamsemi, basi ujue kwamba yuko tayari kutoka.
Allahumma salli ala
Atatoka wakati ambapo watu hawajui hata Masihi Dajjal ni nani. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, la yakhruju ad-dajjal hatta yadhhalu an-nasu an dhikri, hatatoka Masihi Dajjal ila baada ya watu kumnyamazia na watu hawamtaji wala hawamsemi, ili akitoka atoke ghafla. Na pia Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, la yakhruju ad-dajjal hatta yadhhalu an-nasu an dhikri wa hatta tatruka al-a'immatu dhikrihi. Na pia katika alama ni maimamu na makhatibu wanaosimama juu ya mimbar wasimtaje wala wasifundishe watu juu ya Masihi Dajjal. Ukiona maimamu wa msikiti au makhatibu wenye kutoa khutba hawagusii juu ya Masihi Dajjal wala hawataji wala hakuna maudhui iliyopangwa katika khutba kufundisha watu, basi ni ishara kwamba Masihi Dajjal yuko karibu. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa hatta tatruka al-a'immatu dhikrahu ala al-manabir, mpaka maimamu waache kumtaja juu ya mimbar, hawamzungumzii wala hawamtaji. Ukiona hali iko hivyo, basi ujue ndo atatoka. So katika alama za kutokezea kwa Masihi Dajjal ni pindi watu wanakuwa ni wenye kughafilika juu yake, wala hawamjui, hawamtambui, na juu yake wenye kuwafundisha watu dini pia hawamtaji na kuwakanya watu juu yake, ili hali hakuna fitna kubwa katika umma au katika dunia iliyoumbwa mfano wake, na hakutokezea mtume ila alikanya watu wake juu yao. Sasa wale ambao wenye kufundisha dini wasipokumbusha watu juu ya huyu Masihi Dajjal. Kadhalika ukiona watu pia hawamjui huyu Masihi Dajjal, basi asema hapo ndo atakapojitokeza Masihi Dajjal. Hii ni katika alama ambao ulama wametaja. Katika alama ambazo ametutajia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwao ni kwamba ukiona watu Waislamu hawana mashikamano na kuna khilaf baina yao na hakuna maelewano wala hawasikizani wala hakuna umoja katika umma wa Waislamu, basi wakati huo ndo utakapojitokeza.
Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, inna al-a'wara ad-dajjal masihu ad-dalala, huyu Dajjal aliyekuwa chongo ni masih mwenye kudanganya watu na ni muovu. Yakhruju min qibali al-mashriq, atatoka upande wa mashariki, na tutakuja tutafafanua wakati atakapojitokezea, na pia tutakuja tutafafanua atatoka kutoka wapi, na tayari atakuwa na Mayahudi 70,000 wako tayari kumpokea pindi atakapojitokezea katika mji wa Isfahan iliyoko Iran. Sasa Rasul sallallahu alayhi wasallam asema huyu mpotevu atatoka upande wa mashariki, yani east. Kisha asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fi zamanin ikhtilafin minan nasi wa furqa, atatoka wakati watu wamekhtalifiana, Waislamu hawana umoja, wamefarikiana, hawako katika safu moja, hakuna maelewano. Katika hali kama hii ndipo atatoka Masihi Dajjal. Ulama wakasema katika alama za kuibuka kwa Masihi Dajjal ni pindi Waislamu hawana mashikamano, hawana maelewano, hawana umoja. Hii ni ishara ambayo ametueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika alama za Masihi Dajjal ni kwamba kutakuwa na watu wanaodai kwamba wao ni mitume kabla yake. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, la yakunanna qabla al-Masihi Dajjal kadhabuna 30 au akthar. So atakuja kudai kwamba yeye ndo mtume. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kabla hajaja huyu Masihi Dajjal wataibuka watu ambao idadi yao ni 30, ambao watapata wafuasi, watadai kwamba wao ni mitume. Katika mambo ambayo hivi sasa watu wenye kudai kwamba ni mitume ni grupu ya Ahmadiyya, wanadai kwamba Ahmad Mirza ni mtume na ana wafuasi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watatokezea watu 30 na wamekuwa zaidi ya 30 au akthar. Baada Mtume kufa sallallahu alaihi wasallam, ametokezea mmoja yujulikana kama Musailama. Ulama wakamuita Musailama al-Kadhab, alikuwa mwongo, kwa sababu alipokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akataka madaraka na uongozi, akadai kwamba yeye ndo mtume. Akamwambia Abu Bakar, madamu mtume amekufa, ujue mimi pia ni mtume, napata wahi kama anavyopata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu asema Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, huyu Masihi Dajjal hatakuwa ni mwenye kuibuka katika hali ya kujidhihirisha ila baada ya watu kutokezea kabla yake kudai kwamba wao ni mitume. Katika alama ambayo pia ningependa nitaje ni kwamba Masihi Dajjal hatatokezea ila baada kuwa na uongo mwingi. Na naam, tumefika wakati huo, wakati wa media, wakati ukweli unaonekana ni uongo na uongo hufanya ukweli na ukauzwa na ukakubalika. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, inna amama ad-dajjal sinin khadda'a, kabla hajaibuka Masihi Dajjal, kabla hajakuwa ni mwenye kujitokeza, kabla yake kutakuwa na miaka ya watu kusema uongo kwa wingi. Akafafanua zaidi akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yukadhabu fiha as-sadiq wa yusaddaqu fiha al-kadhib, aliyekuwa mwongo watu wanamkubali na wanamsadikisha.
Watu wanamsadikisha.
Wa yusaddaqu fiha al-kadhib wa yukadhabu fiha as-sadiq, mtu alikuwa mkweli watu hawamwamini wala hawamsadikishi. Wa bilaks, anayesema uongo ndo watu wanamwamini na kukubali. Wayuhawanu fiha al-amin wa yutamanu fiha al-khain, asema na yule ambaye mwenye kuibia watu ndo yuwapewa madaraka na kuaminiwa na majukumu. Wa bilaks, na yule mwaminifu watu wanakuwa ni mwenye kusema huyu hawezi kufanya kazi, huyu hawezi kudeliver, huyu ni mwongo.
Subhanallah. Nafikiri tupo katika hiyo zama.
Na hii ndo siasa ya sasa, tuko katika hizi siasa za sasa. Na ukiangalia katika hali ya uongo kukubalika ni zama za media. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akaeleza akasema, wayatakallamu fiha ruwaibidha, na watakuwa ni wenye kuzungumza ruwaibidha.
Allahumma salli.
Masahaba wakauliza, wama ruwaibidha? Ruwaibidha nkina nani? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, alfuwaisiqu yatakallamu fi amri al-amma, asema watu waovu, watu wasiokuwa na maana Ndio wenye kuamulia watu na kuwapatia watu mwongozo. Mambo yanahusu jamii ndo wao watu wanakuja kuwaita wao. Yani zama za influencers. Mtu asiyekuwa na kichwa wala miguu, asiyekuwa na elimu wala hikma, asiyekuwa na ucha Mungu wala khairi, yeye ndo mwenye kuitwa, toa maoni yako, utatueleza vipi, hii jambo tulifanye vipi, tulitatue vipi. Yeye ndo mwenye kupewa fursa. Waliokuwa na elimu, waliokuwa na umri, waliokuwa na experience, waliokuwa na ujuzi, wote hao wanawekwa kando, analetwa mtu ambaye asiyekuwa na maana. Yeye ndo mwenye kutoa maoni na mwongozo, na yeye ndo mwenye kuathiri watu, na yeye ndo mwenye kuzungumzia mambo ya jamii ya jumla.
Nairobi wanasema yeye ndio kusema.
Yeye ndo kusema. Sasa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema hatatokezea Masihi Dajjal mpaka muone haya mambo matatu: uongo hukubalika kirahisi na ukweli haukubaliki, watu waovu kuaminiwa na watu waaminifu kuitwa kwamba wasioaminiwe. Na jambo la tatu, watu wasiokuwa na maana, wasiokuwa na elimu, wasiokuwa na hikma, wasiokuwa na ucha Mungu, wasiokuwa na umri wala experience, wao ndo wenye kuzungumzia mambo ya watu, ya jamii na mwelekeo mzuri na nchi, wao ndo wenye kutoa maoni na husikika na watu huwafuata. Haya mambo matatu ukiyaona, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, jueni ya kwamba Masihi Dajjal atajitokeza. Na haya mambo matatu tuko nayo tayari.
Naam, shukran za dhati kwa ufafanuzi huu. Pengine kwa haraka, muda ukiyoyoma, tuelezee katika halaka inayokuja au kipindi kijacho tutarajie nini?
Katika halaka inayokuja tutaangazia kuhusiana na huyu Masihi Dajjal, sifa yake ya kimaumbile kana kwamba umuona, kichwa chake iko vipi, jicho lake liko vipi, maumbile yake, mwili wake, upana wake, ili waumini wakuwe na taswira vile alivyo kulingana na hadithi tulizopokea kutoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallam alayhi. Shukran za dhati Sheikh wetu kwa kuweza kutupatia ufafanuzi wa kina kuhusiana na alama hizi za Masihi Dajjal jinsi atakavyokuwa. Kwa hiyo katika awamu yetu ya leo tunakomea hapo, inshallah tutaweza kukupatia zaidi kuhusiana na mambo ambayo Sheikh ataweza kuyagusia kuhusiana na Masihi Dajjal. Ila nitoe shukrani zangu za dhati kwa kikosi kizima kikiongozwa na kapteni wetu Muhammad Obura. Kabla sijachomoka mimi Muhammad Shakombo, ningependa kukupa maneno ya kalamu yangu. Waonaje ukipunguza maneno ya chuchuchuchu? Maana sije ukaambulia tu maumivu matupu. Siku ya kiyama ni amali, usije ukajutia utukutu. Basi punguza japo kidogo yako mautundu. Maasalam.